Hii inabidi nicheke kwa mashine. Shushaini wetu wa Bongo, tutangulize kucheka kwanza. Hii shushaini wa Bongo, shushaini wa Bongo ajui hata kusoma Kiswahili. Leo tuna wabunge wanasaidiwa kuapa, wabunge wanasaidiwa kuapa, anafundishwa kusoma Kiswahili, mbunge anasaidiwa kuapa. Serikali kwa sababu rais ni ndio mwenye mamlaka, anapeleka mbunge ndugu yake kiziwi, ajui kusoma, of course sorry, ajui kusikia na kuongea, hawezi kusikia na kuongea, anakwenda bungeni kuwakilisha walemavu. Nilikuwa nasema asubuhi, asikii, aongei, anakwenda kuwakilisha walemavu. Swali kwenu nyie wananchi, huyo anaye msaada gani kwenye lile bunge? Msije mkaja na mambo ya kimungu hapa eti kwamba eti ndio kaumbwa hivyo. Na wauliza tu, ameumbwa hivyo ndio, yes. Ana msaada gani kwenye bunge? Leo mbunge mmoja asikii, azungumzi, tukamtafutie mkalimani akae jirani na Zungu pale, yule speaker fake. Tumtafutie mtu wa kusoma vidole vya nyakati hivi, awe na yeye anafanya kama wanavyofanyaga taarifa za habari, alafu tutengeneze mazingira ya mtu kupiga tu kwamba mkalimani wa yule mbunge analipwa bilioni, mkalimani wa yule mbunge analipwaga bilioni, ishara za vidole. Kwa nini tusitafute Zeruzeru? Kwa nini tusitafute Kiwete akawakilisha ile nafasi? Kisa kwa sababu gani? Nimepeleleza, nimeambiwa yule bubu ni ndugu na familia ya kiongozi. Hebu sikilizeni hapo sasa. Sikilizeni sasa hapo. Tunakoenda ni wapi? Mtu hajui kuapa bungeni, anaapa eti unamsikia spika anasema ndio nime, anajifanya spika analitaja jina lake. Uongo. Uongo, huyo spika ni muongo. Tutambana spika tuulize alikuwa anasikia lugha gani pale mpaka spika anamwapisha, alisikia lugha gani? Ni uongo. Bora ungekuwa umemwekea ubao pale mbele, tukamuona anatoka mbele anaandika mimi fulani fulani fulani, alafu tukawa tunasoma. Sio kuongea, sio kuongea, kuongea nakataa. Wangemwekea ubao akatoka na kalamu akaandika mimi Asha fulani na hapa mbele hii, anamaliza kuandika tunasoma. Eti afu eti speaker anaenda anamwapisha. Yaani tunafanyiwa makomedi tu, makomedi comedy tu. Makomedi tu ya ajabu ajabu tu, ajabu ajabu. Wewe speaker unaapisha mtu lugha huijui. Anyway, tuiache hiyo. Tuiache hiyo. Tuje sasa wanavyojichukuliaga minyama. Wanavyojichukuliaga minyama. Hii ni summarize tu ya maelezo yetu ya kwenye bunge letu. Bunge letu lilianza na mambo mengi. Kwanza tuliletewa mikataba na Abili, mikataba 21 iliyovunjwa na serikali. Mikataba 21 ya makampuni ya nje iliyovunjwa na serikali. Mmoja mkataba umetutia hasara trilioni 4, sijui hiyo 21. Na kuna mwingine mkataba tumeuvunja kwa sababu mtoto wa rais ameomba dola 500,000 akale bata Uingereza akafanya happy birthday, yani akanunue keki na mapulizo 1.2 billion, keki na mapulizo na wapambe wa kuimba happy birthday to you, 1.2 billion, dola 500,000. Tunakwenda hiyo ni mikataba. Sasa hayo 21 mahasara shingapi? Kampuni moja tumepata trilioni 4. Trilioni 4 kampuni moja. Fikiria. Tunakwenda. Kikwete amegawa mgodi kumlinda Ridhiwani kwa mujibu wa Abil. Yaani mtoto kakamatwa huko, sio alikuwa anauza manini si mangada, alafu mchina akamwambia bana tumchomoe wewe tupe mgodi. Akapewa mgodi. Nchi ya 12 kwa umaskini duniani. Bajeti ya rais ina bilioni sijui ngapi, mlisikia kwa mwaka hapa Abili aliwapigia Si bilioni ngapi kwa mwaka bajeti ya rais. Na tukakuta kule anakulaga mpaka mayai ya nani? Mayai ya samaki. Na mayai yenyewe akipiga simu, nataka mayai ya samaki, anauliza. Lakini sitaki samaki wa kawaida, nitafutieni samaki aliye zeruzeru. Hey, hela zikizidi, hela zikizidi ni hatari. Kumbe kuna watu wanaweza, hela ikizidi watu wanaweza kuomba nataka ng'ombe zeruzeru. Hela ikizidi kutakuwa na mbuzi zeruzeru na kuku. Hela ikizidi tutakuwa tunaomba kuku zeruzeru. Hela ikizidi, makuku ya kawaida staki, nataka kuku zeruzeru. Anapatikana wapi? Mexico. Kuku zeruzeru anaendewa Mexico. Hela ikizidi, hela ikizidi, ndio matatizo yake. Watu wanakula mayai ya samaki. Niliwaambia kule Mwanza ziko sato, mayai yake ni mazuri tu kila, lakini hayafai. Maji ya kunywa ya maji ya Azam. Zamani walikuwa unajinywea maji huko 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 Kizimkazi. Walipopata urahisi maji yanafatwa Marekani. Paketi moja lenye maji 6, 704,000. Pigeni sasa. Sipo huko, anakunywaga maji ya milioni mia ngapi, sio ilipigwa hapa. Milioni si 400, sio kila mwezi, kitu kama hicho. Nchi ya 12 kwa umaskini duniani. Bajeti ya rais mpaka samaki arubino analiwa humo. Kashfa ya reli. Tunakwenda kashfa ya reli. Reli mnayoiona ile ya kutoka Dar kwenda Dodoma, gharama yake inaingia mara mbili ya reli zinazopatikana Dubai. Narudia, reli mnayoiona hapo Bongo, gharama iliyotengenezewa ni sawa na kutengeneza matreni mnayoyaona Dubai mara mbili, kwa mujibu wa hesabu aliyoipiga Abili. Abili aliulizia ile reli gharama iliyotumika, akaenda Dubai akatafuta mkandarasi kwenye makompyuta humo akampata, akaulizia matrama nini yaliyotengenezwa Dubai, akawianisha, akakuta Bongo baba, Bongo bonge la pesa imeenda nyingi. Mfano, yani pale Dar es Salaam yote mngekuwa mnaiona na matram, sijui tram, nikisema tram sijui mnajua wengine huko matram yanakuwa kama ni magari tu ya kawaida, lakini kwa muundo wa treni yanakuwa ya umeme, inaitwa tram. Kama la kwenda linaweza likawa la kwenda Mbagala, Buguruni, Manzese huko si wapi huko hivyo. Yaani ile Dar es Salaam ingekuwa haina haja tena ya mamwendo kasi, ingekuweko tram. Tram moja mkiingia kwenye tram moja nyewe watu wa Dar es Salaam mkiingia ni kama mmeingia kwa mwendo kasi labda manne hivi, mkiingia wote, sababu yale yana nafasi kubwa sana ya kusimama. Kwa hiyo mkiingia mle kwa lile limoja mnaweza mkawa mmecheza kama mabasi manne kwa wakati mmoja. Tulikuwa tuna uwezo wa kuimaliza kabisa Dar es Salaam swala la usafiri wa tram tu, achana na hiyo reli. Hiyo ndio nchi yetu sasa. Alafu tunawaambia msiandamane, mnakataa nini? Ikiingia serikali nyingine, yani Tanzania baba, yani New York hii hapa ndani ya miaka 20 ijayo, hiyo New York tunaitafuta, hela tulionayo hiyo, ndio mmeshaelewa. Tunakwenda hasara nyingine. Hasara nyingine ni siku walivyokata internet. Walivyokata internet siku 4, kuna mabilioni ya pesa wanadaiwa. Kuna kampuni moja liko Marekani linadai mabilioni, na kuna kampuni la mameli. Jana mlisikia kampuni za meli zinadai mabilioni ya hela. Kuna mtu atafungwa, lakini kifungo tayari kimeshaanza kingine. Abili akaanza kutukumbusha na madeni yale ya nyuma, nadhani mlikuwepo, yale ya kina Kikwete ya BOT. Mnakumbuka wakina Balali wakaenda kufichwa. Abili ameliona lile, alilisema juzi hapa. BOT walivyofanyaga uwizi ule na Balali, si mnamkumbuka Balali? Tukaambiwa amefia Marekani. Alienda kuomba ukimbizi, tukaambiwa amefia Marekani, kwa si ndio na nani wa BOT? Namba 7. Yaani si tuna hela nyewe wa Tanzania, tuna mkwanja. Yaani Abili aliposema thamani ya Tanzania ni sawa na nchi zote za Scandinavia, yuko sahihi.
Yaani thamani ya Tanzania ni zaidi ya zile nchi zote za Scandinavia, Denmark, Sweden, nadhani kuna Finland, kuna Iceland, sijui ziko kama 5 6 zile nchi za Scandinavia mnaozijua, nadhani ndio hivyo, yaani zile nchi. Lakini hebu angalia, eti sisi wa 12 kwa umaskini duniani, eti tunashindana na Somalia na Somalia sijui na Lesotho. Upuuzi mtupu. Hiyo migodi, kuna migodi mipya imezinduliwa, mmoja upo Morogoro, mwingine upo Mbeya. Hiyo migodi hawajawahi kutambulishwa wananchi. Hiyo migodi yasemekana Rostam anaimiliki. Kuna vijana walipanda hapa wakasema bado hatujaingia makashfa yale ya Mange Kimambi, ya kina Angela Kizinga, wakina Mombo, wakina nani, yale mabilioni tuliokuwa tunaona mabilioni 16, wakina Abduli mabilioni 4, Masauni si mabilioni ngapi? Hayo tujayagusa. Hayo hatujayagusa. Bado tunakuja kwenye makashfa ya kampeni, mama amenunua mapikipiki, mabaskeli, malori yaliyokuwa yanapakiza watu, mavurugu tu, mabilions, mabilions. Nchi ya 12 kwa umaskini duniani, na bado tuna deni ambalo tunalilipa trilioni 107, na watu bado wanajichukulia tu mahela, wapunguzi hata deni. Umeona nchi ilivyo. Na bado tuna kashfa nyingine tuliisikia, Lowassa ana manyumba mengi Sweden, ambapo mpaka waziri wa Sweden alishawahi kushtuka. Majumba na majumba yako kule. Mnaona hiyo nchi yetu ilivyo tajiri. Tukikumbuka na yale mategeta si Tegeta Exco, yale mahela walikuwa wanajinyakulia, Tibaijuka, Andrew Chenge trilioni 3, sijui na nani, Profesa Muhongo trilioni ngapi? Mnaikumbuka hiyo issue? Wakajiuzuru. Matrilioni trilioni tu titi tu, kina Tibaijuka, Andrew Chenge wanajinyofolea tu mahela tu. Wakataka wakamtandika na Lissu nadhani risasi. Bado kashfa ya huyu Msigwa na Mwana FA kwenye uwanja wa Mkapa, wanapiga na wenyewe mabilioni, tengeneza viti viwili unaambiwa milioni 7 si milioni 8. Na yenyewe kuna kashfa kweli kweli, uwanja unafanyiwa ukarabati kila mara. Hiyo mnaona, hiyo nilikuwa nawapa tu nchi yetu namna gani sisi ni matajiri. Hiyo nilikuwa nawapa tu nchi yetu ni namna gani ilivyo tajiri. Nchi yetu ni tajiri sana, ni tajiri kweli kweli. Baadaye ngoja niwasomee nani kwanza, ngoja ni kuna mtu mmoja alinitumia hapa, mwanafunzi mwingine amenitumia hapa, anasoma Ulaya, akutaka sitaki nitaje anasoma Ulaya wapi, lakini namjua mwanafunzi. Sikilizeni mwanafunzi huyo, hawa ambao wamesoma na bado anaendelea kusoma, anachukua degree sijui ya nini. Msikilizeni huyo mwanafunzi.
Yaani kiukweli huyo kaka Habili vitu ambavyo anajaribu kuzungumza ni vitu ambavyo kwa kweli vina make sense sana, kwa sababu ukiangalia nchi kama Tanzania ina ukanda mkubwa wa bahari na kilomita karibu 1200 za bahari ambayo inaweza kutuwezesha sisi kufanya mambo ya uvuvi, lakini kitu cha ajabu nchi vijana wanalia na tatizo la ajira. Hii ni kwa sababu serikali imeshindwa kuwekeza hata miundombinu ya uvuvi kwa vijana. Mimi ni mtaalamu mkubwa wa mambo ya kilimo, nimekuja kusoma hizi nchi za Ulaya, lakini kulingana na nchi imeshindwa kuwa na utaratibu mzuri kwa wasomi. Wanapewa watu ambao hawana na elimu kama wakina Baba Levo kutuongoza, watoto wa marais ambao hawana hata uwezo. Tunaishia kubaki Ulaya kuomba mkimbizi kwa sababu ya ujinga kama huu ambao uko katika hii serikali. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu, tutoke kwa wingi ili tuiokoe nchi yetu. Nchi yetu tukiwa na wasomi wanaoendesha vizuri, mambo yatakwenda sawa tu kuliko hivi tunavyofanyiwa sasa hivi.
Wataalam wako vyuoni wanalipa mishahara duni, wakati mwanasiasa ambaye hana hata shule wanalipa mamilioni ya fedha, wananunua Malamborghini, Bugatti.
Huyo ni mwanafunzi anasoma, ana madigrii, anasoma mambo ya kilimo cha uvuvi na nini, anachukua madigrii. Akina lao wathamini wanaenda kupeleka makina Baba Levo. Unaona, hiyo ndio TZ. TZ kwa kweli jamani, haifai kabisa. Kwa hii tusipoandamana tarehe 9 tutakuwa tumewakosea watu wengi. Kwanza tutakuwa tumewakosea wale waliokufa, kwa sababu wale kwa kweli wale wametupigania sana, tutakuwa tumewakosea sana. Tujitahidini sana, tujitahidini sana. Nitasoma hizi message za Abili, nitazisoma kama zilivyo alivyoileta mwenyewe. Hapa kaandika, nitakuja live ila nipo katika meeting muhimu sana. Niko katika meeting muhimu sana nchini Marekani leo. Kwa hakika kabisa tutaparalyze serikali ya Samia na tayari ameisha salenda. Tafadhali hamasisha ndugu zetu kwamba wajipange kutoka kwa wingi. Message ya kwanza hiyo. Ya pili, Kakasama, tafadhali fikisha huu ujumbe kwa ndugu zangu wa TikTok. Nipo katika hii meeting na conference muhimu sana. Kwa pamoja peke zetu tumshukuru Mungu kwa kutupatia neema ya uzima. Tuendelee kumweka Mungu mbele, atupatie hekima na busara. Leo nipo na taarifa kubwa sana ambayo ni exclusive inayomuhusu Humphrey Polepole juu ya hali yake na alipo pamoja na nani hasa aliyemshikilia. Lakini kama hiyo haitoshi, pia wale vijana wanaotayarishwa kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda na uongo wao juu ya maandamano ya tarehe 9 leo msemo wa leo wamejaribu kubadilisha namba za simu. Narudia, mstari mwekundu. Leo wale vijana sasa, leo baada ya kuisikia taarifa yetu ya bunge la jana, leo wamejaribu kubadilisha namba za simu baada ya onyo ambazo jana tumewapatia. Naomba fikisha salamu hizi kwamba sisi hata ile sindano ikidondoka Ikulu, basi taarifa tunazo. Kuna laleka mbili watasanda. Kuna laleka mbili anakuambia hata sindano ikidondoka Ikulu baba satellite nayo. Okay, naendelea message yake.
Watu wanacheka.
Basi taarifa anakuambia Abili, taarifa tunazo kuhusu wao kubadilisha namba. Hata wakibadili namba za simu, wakibadili namba za simu ni mambo ya kitoto. Wakumbuke kwamba tupo na CDR zao. Wakumbushe Watanzania kwamba nikimaliza tu conference ninakuja TikTok, tuje tufanye hamasa, na Mungu peke zake atatusimamia na atatuongoza. Amina, nitakuja hivi karibuni. Huyo ni Abili, huyo ni Abili anakuambia wana monitor mpaka Ikulu, kila kitu wanakijua. Kwa hiyo kazi ipo. Basi tuendelee kuchangia. Karibu maisha, karibu.